Mpendwa mtazamaji wa Ladis Thadeo TV, na kukaribisha sana siku ya leo kwa ajili ya kipindi cha huduma ya kufunguliwa. Leo tunataka tuzungumzie kuhusu huduma ya kufunguliwa au tunaita Deliverance Ministry kwa Kiingereza. Na kabla tujaendelea, basi nikukaribishe kwa sala fupi. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa zawadi ya mtazamaji na msikilizaji wangu. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie, damu ya Yesu Kristo itufunike, na majeshi ya malaika mbinguni yamlinde kila mmoja anayefuatilia programu hii. Na tunapojifunza basi Roho Mtakatifu atufunulie na tupate kuponywa kwa mamlaka ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na wote tumeomba tukiwa tumeshukuru. Amen.
Amen.
Basi huduma hii nitaanza kwa utangulizi. Na utangulizi unatoka katika Injili. Kutoka kabla ya Injili kuna kitabu cha nabii Isaya ambacho tunasema Isaya ni nabii aliyetabiri kabla ya miaka 700 ya ujio wa Kristo kwamba kungekuwa na huduma hii, na Yesu anathibitisha maandiko katika Injili yaliyotabiriwa na nabii Isaya. Sasa nitaisoma Isaya sura ya 61 aya ya kwanza mpaka ya 4 ili kusudi baadaye tusome pia Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 19 inayothibitisha kifungu hicho. Kwa hiyo huu ni unabii ambao unatimia miaka 700 baada ya kabla ya Kristo. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pale pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Huyu ni nabii Isaya anazungumza baada ya wana wa Israeli kuwa wametoka uhamishoni Babeli walikokaa kwa miaka 40. Hii ni ujenzi upya wa Jerusalem. Lakini katika muktadha wa kujenga upya Jerusalem, neno la Mungu linakuja kuthibitishwa kwamba nabii alikuwa anaongea akitoa unabii kwa jambo litakalotokea miaka 700 ijayo. Kujengwa upya, kufunguliwa. Tunapozungumza kufunguliwa, ni mtu amefungwa mahala fulani. Kwa hiyo lazima afunguliwe. Na Yesu alivyokuja sasa baada ya miaka 700, kwenye Injili ile ya Luka sura ya 4 tunaona kabisa kuanzia aya ya 18 hadi ya 19, mwinjili Luka anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Maneno haya Yesu anayasema akiwa kaskazini mwa Israeli katika mji wa Nazareti kwenye mkoa wa Galilaya, mahala ambapo kitaalamu tunasema aliizindua huduma yake rasmi ya hadhara, ile tunaita public ministry. Huduma ya hadhara Yesu alianzia kaskazini, alafu akahitimisha nayo kusini kwenye mji wa Jerusalem pale Bethlehem. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, niwakaribishe tunapozungumza juu ya huduma ya kufunguliwa, ni huduma ya Yesu mwenyewe, ndiyo iliyomfanya Yesu atoke, aache utukufu wote mbinguni, aweze kuja katika huduma hii. Basi baada ya utangulizi huo, mpendwa mtazamaji, niende kwenye kipengele cha pili ambacho kinazungumzia uwepo wa shetani. Kuna neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme, katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya kwanza. Kwa wale wanaofuatilia maandiko matakatifu, kitabu cha Wafalme wa Pili sura Ya kwanza aya ya pili, neno la Mungu linasema, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Sasa ni shauri tu, ukipata nafasi hebu soma kisa kizima, utaona Ahazia ilibidi afe kwa agizo la Mungu kwa sababu alienda kuulizia habari za ugonjwa wake kwa mganga ambaye alikuwa na hii roho ya Beelzebuli. Na Yesu Beelzebuli anamtaja tena kwenye Injili ya Marko. Kwenye Injili ya Marko Beelzebuli anatajwa kwenye Injili ya Marko ile sura ya 3. Ukienda kwenye sura ya 3 Beelzebuli anatajwa kuanzia aya ya 22 mpaka ya 23. Nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli na kuwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Hapa Yesu anazungumza, huwezi kuwa na mapepo ukaenda kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu mganga ni wakala wa shetani, na kwa hiyo hawezi kumtoa. Anachokifanya, anaweza kwa njia za mazingaombwe kuhamisha tu. Kama tatizo lilikuwa tumboni, anahamishia kichwani. Wewe kesho utaenda utasema nimeponywa tumbo, lakini sasa kuna tatizo la kichwa. Hivyo hivyo matokeo yake pesa na muda wako vinaisha na hata kudhalilishwa. Lakini pia nihitimishe kwa kusema tu kwenye kitabu cha Ufunuo, hii sehemu ya pili ni sura ya 9. Ukisoma Ufunuo sura ya 9, neno la Mungu kuanzia ile aya ya 11, tutasoma tu aya ya 11 peke yake. Inamtaja huyu Beelzebuli. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolion. Kwa hiyo Beelzebuli ana haya majina. Tunaona huyo ni shetani, na inathibitisha kwamba sasa kumbe giza lipo. Na kwa sababu shetani yupo, basi ina maana kuna watu ambao kwa bahati mbaya au kwa kujitakia wanajikuta wapo katika mitego ya huyu Beelzebuli, pepo wa zamani kabisa na shetani. Sasa katika eneo hilo nataka niende kwenye kipengele kinachoangalia mtazamo wa shetani juu ya shetani. Yaani tunasema picha walio nayo watu juu ya uwepo wa shetani. Watu wana mtazamo gani? Ile perception walionayo watu juu ya uwepo wa shetani ni ipi? Sasa hawa watu wako katika makundi mbalimbali. Haya makundi nimeyaweka katika kundi A mpaka D. Kwa hiyo basi kundi la kwanza ni watu wanaosema shetani hayupo. Neno la Mungu tayari kwenye utangulizi limeshaonyesha kwamba shetani yupo, anaitwa Beelzebuli na majina mengine kama tulivyosikia kwa Kiyunani na Kiebrania. Lakini kundi la pili linasema yupo lakini hana tatizo. Wanasema yupo lakini hana tatizo. Yaani maana yake wanasema wacha sisi tuendelee na mambo yetu na yeye aendelee na mambo yake. Lakini swali la msingi, mambo ya shetani ni yapi? Zaidi ya kuhujumu watoto wa Mungu, zaidi ya kuhujumu kanisa, zaidi ya kuhujumu wale wanaomwamini Mungu. Kundi la tatu ni ile ambalo linasema yupo lakini wanatia chumvi. Yaani wao wanamuona shetani kwenye kila kitu. Kila aina ya kutokufanikiwa wanafikiri ni shetani. Hapana, sio kila aina ya kutokufanikiwa ni shetani. Kutokufanikiwa kwingine kunatokana na uvivu wetu, uzembe wetu, kukosa ubunifu, pengine magonjwa, umelazwa mwaka mzima, huwezi kuwa productive, huwezi kuwa mwenye kuzalisha na sababu nyingine nyingi tu. Lakini kupo pia kutokufanikiwa ambako kunasababishwa na shetani. Kwa hiyo ili kundi sasa lijaribu kubalance ili kukua katika kupambanua. Sio kila jambo ni shetani, sio kila tunachoshindwa kufanikiwa ni shetani. Mambo mengine ni sisi wenyewe, uvivu wetu, uzembe wetu na mambo kama hayo. Sasa kundi la D lenyewe limegawanyika mara mbili. D namba 1 ndogo au Romani 1 tunaita, namba 2 ndogo. Hili ni kundi linalosema shetani yupo lakini ana madhara. Lakini hili kundi D lina sehemu ya kwanza ambayo wanasema hawa wanasema shetani yupo na ana madhara, kwa wanatafuta njia za ushirikina kupambana naye. Sasa hawa kwenye kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya 5 ndio inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Na hawa ndio Yesu anaowazungumza kwenye Marko sura ya 3 tuliyoisoma aya ya 23 pale anaposema ya kwamba Awezaje pepo kumtoa pepo mwenzie? Kwa hiyo basi huyu mtu kama anajua shetani yupo na ana madhara, asiende kujizindika, asiende kuchanjwa, asiende kutambika, asiende kutoa kafara. Ajue kuna nguvu ya Yesu Kristo iliyomfanya aache utukufu mbinguni na aweze kuja duniani kuweza kumfungua huyu mtu. Kwa hiyo sehemu ya pili ya kundi D ni hawa wanaosali na kumtegemea Mungu. Wanasema shetani yupo, ana madhara, lakini tunaweza kushinda. Wanaweza kutumia maneno ya Biblia wakasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, kama inavyosema barua ya Mtume Paulo ya sura ya 4 kwa Wafilipi aya ya 13. Lakini pia kwenye barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai ya kwanza 13 anasema alituhamisha kutoka kwenye nguvu za giza na mambo kama hayo. Kwa hiyo basi baada ya kusema hayo, ninaomba nizungumze kidogo kuhusiana na hitimisho kuhusu uwepo wa shetani. Hitimisho kuhusu uwepo wa shetani. Ni makosa kutokutambua uwepo wake, lakini pia ni makosa kumpuuza, maana yeye hapuuzi ufalme wa Mungu na Kristo wake. Ni makosa makubwa kumwogopa au kuwatia watu hofu. Vita ya kupambana naye ni ya kudumu. Tunazo silaha za kumshinda. Efeso sura ya 6 aya 10 hadi 18 inataja silaha mbalimbali pale. Tunaye Kristo Yesu, kiboko yake. Ukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 37 hadi 39, anasema tunaweza kushinda kwa zaidi na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Lakini pia ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo utaona malaika wanatukuza Mungu kwa sababu ya ushindi wa huyu Yesu Kristo, na wanasema kabisa tunamshinda kwa neno la Mungu na kwa ushuhuda wetu na kwa neno la na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo tunazo pia neno la Mungu, tunazo silaha mbalimbali, tunaye Roho Mtakatifu, tunao moto wa Roho Mtakatifu, tunazo baraka za Mungu, tunao watumishi wa Mungu wanaoweza kutuombea. Kwa hiyo tunazo silaha za kumshinda yule adui mwovu. Agano Jipya linaweka wazi kuwa utume wa Yesu ulimwenguni haukuwa tu kwa ajili ya kusamehe watu dhambi na kuwafanya wabadili maisha yao, bali kwa hakika Yesu Kristo alikuja kuanzisha na kushinda vita dhidi ya adui wa kale wa ubinadamu, yaani Shetani. Utume wake ni kushinda vita hiyo kwa msalaba na ufufuko wake na kuwaweka huru wote walio katika utawala wa nguvu za giza. Kwa hiyo tunayo habari njema kwamba Yesu anatusaidia kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Sasa leo nataka nizungumze pia milango ya mapepo kwenye kipengele C. Milango ya mapepo iko mingi, ni ibada za mizimu na aina zote za ushirikina. Aina zote za ushirikina, ibada kwa mizimu, kwa majini, zote hiyo ni mlango wa mapepo. Mlango wa pili ni utoaji wa mimba na umwagaji wa damu. Utoaji wa mimba. Alafu pia kuna dhuluma kwa wasio na mtetezi. Hii kudhulumu makundi maalum, walemavu, yatima, wajane, wahitaji, yani wale watu ambao hawana nguvu za kujitetea. Tuna take advantage, tunatumia unyonge wao kudhulumu haki zao. Huu ni mlango mmojawapo wa kuvamiwa na mapepo. Lakini kuna mlango wa kujamiana na wanyama. Wanaita incest nafikiri kama sikosei. Ya kujamiana na wanyama kama sijaikosea. Lakini hiyo kuna watu unasikia, kuna visa mbalimbali kwenye vyombo vya habari, watu wanajamiana na wanyama. Lakini pia kuna kuingiliana kinyume na maumbile. Unasikia hizi habari zinaendelea sana. Kuna kuingiliana ndugu wa damu. Nasikia binti anamuingilia baba anamuingilia binti yake, lakini mama anatembea na kijana wake, kaka na dada wanatembea, wanalala kitanda kimoja, nazungumza kuhusu sex, kuhusu kujamiana. Mambo kama haya yanasababisha sio tu mlango wa mapepo, lakini ni laana pia, kwa sababu hata sheria ya asili inakataa sisi watu wa damu moja kuingiliana. Lakini pia kuna majeraha ya moyo na akili. Ukikaa na makovu na majeraha ya moyo watu bila kusamehe kwa muda mrefu, unaruhusu mlango wa mapepo, mapepo ya uchungu, mapepo ya hasira, mapepo ya kulipa kisasi, unaruhusu yapate nafasi. Pepo kwa kawaida hawezi kumvamia mwanadamu na wala hawezi kujua mwanadamu anawaza nini. Lakini unapoongea, Unapokaa na uchungu muda mrefu, unasema fulani alinikosea, alinifulani, maana yake anajua huyu mtu ana uchungu, anakuja anakaa pale. Pepo anaitwa pepo wa uchungu au pepo wa hasira au pepo wa kulipa kisasi, spirit of revenge, spirit of anger, vitu vya namna hiyo. Lakini pia dhambi zinazojirudia mara kwa mara, hasa muhusika asipofanya toba mara kwa mara. Unaporudia dhambi ile ile muda mrefu, shetani anakuspy, anakufanyia upelelezi, anakufanyia ujasusi, anajua huyu kilema chake ni ulevi, kilema chake ni wizi. Pepo linakuja linakaa pale la wizi. Matokeo yake unaishi maisha ya kutokuweza kujidhibiti. Hata yale mambo ya kawaida ambayo ungeweza kujitawala, kujidhibiti, unashindwa kabisa. Leo unaweza kukuta unafika mahala fulani mtu anakunywa, hawezi kujidhibiti, hawezi kujitawala na vitu vya namna hiyo. Naomba nizungumze makundi matatu ya milango ya mapepo. Makundi sasa. Kundi la kwanza ni majeraha ya ndani na mateso yote ya kisaikolojia. Kundi la pili ni kuzoelea dhambi kama nilivyosema hapo mwanzo, na hasa kutokusamehe, dhuluma na mambo kama hayo nilikuwa nimekwisha kuyataja. Na kundi la tatu ni aina zote za ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Basi kuna nataka nitaje tu hatua muhimu kama kipengele cha mwisho, hatua muhimu za kufunguliwa. Hatua muhimu za kufunguliwa. Hatua ya kwanza ni kutoa maisha kwa Yesu Kristo. Kila mmoja bila kujali dini yake, dhehebu lake, popote alipo, anaweza kusali sala fupi tu akasema, Bwana Yesu, ninaamini upo, naomba unisamehe, safishe kabisa moyo wangu na kukaribisha moyo wangu, uwe mkombozi wangu, uwe mwokozi wangu, uwe Bwana mtawala na mlinzi wangu. Ee Yesu mwema, naomba unisaidie. Unamkaribisha namna hiyo moyoni kwa dhati kabisa. Lakini pia toba, unaweza kufanya toba kwa kadiri ya imani yako. Wapo Wakatoliki wanaenda kwenye maungamo, watu wa madhehebu mengine wana taratibu zao, Waislamu wana taratibu zao za kujitakasa, Wayahudi, Wahindu, yeyote yule, jipatanishe na Mungu wako kwa kadiri ya utaratibu wa imani yako. Lakini pia hatua ya tatu ni kurudisha vifaa vya kishirikina. Vifaa vya kishirikina ni vile vitu vyote ulivyoenda kwa mganga akakupa: hirizi, bangili, pete, vitu mbalimbali, shanga, sijui vigoda, nini. Kuna mambo mengi ya asili, ngoma, kigoda, makoti, pengine kaniki. Kuna mavitu waganga wanatoa, makombe, mafusho na vitu vya namna hiyo ni kurudisha. Labda maji, unakuta maji yameoshwa maiti, ndo unapewa wewe, unaambiwa ya kuondoa mikosi, kumbe ndo unajiharibu kabisa. Kama unavyotafuta mtumishi aliyo karibu pale ili aweze kukusaidia kuweza kuvunja hayo mambo na kukutenganisha nayo. Lakini pia kuna kitu tunaita kukanusha na kukataa maagano ya aina zote yaliyopelekea kuvamiwa na mapepo. Hizi zinaitwa covenants. Kuna maagano umeingia, unapopeleka sadaka ya fedha, ukatoa sadaka ya mnyama kule, mganga akachinja, lakini wewe mwenyewe ukachanjwa damu ikatoka kwenye mwili wako, manake umebadilishana baraka zako na mganga. Mganga mwenyewe sio shetani, lakini ni wakala wa shetani. Kama unavyoweza kumuona padri au mchungaji au shehe, hawa sio Mungu, lakini ni mawakala wa Mungu kwa kadiri ya imani yako. Kwa hiyo na mganga naye ni wakala, ni kuhani wa mchawi, kwa mganga. Kwa hiyo anachokifanya anapokuchanja, ile shida yako ni ile damu, sio wewe kupewa dawa. Maanake unaingia agano. Kwa hiyo lazima ukatae, sema nakataa maagano yote niliyoingia kwa waganga na sehemu mbalimbali ambako nilienda. Lakini pia kuna kuvunja madhabahu za giza na kumjengea Bwana madhabahu. Hapa ni pa muhimu sana. Maanake unajenga, unavunja madhabahu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya 25 mpaka 27 utaona mtumishi wa Mungu anaitwa Gideon wa Israel. Ninashauri ndugu mtazamaji, utakapopata nafasi soma sura ya 6 yote ya kitabu cha Waamuzi. Utakaposoma kile kitabu utaona Waisraeli walikuwa wameonewa kwa muda wa miaka 7 na Wamidiani. Kila walipokuwa wakipata mavuno, Wamidiani wanakuja wanachukua. Lakini kumbe walikuwa wamefungua mlango wa mapepo, mlango wa kuvamiwa. Walikuwa wameacha kumwabudu Yawe, Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakaanza kuabudu miungu ya Wamidiani na Wakanani. Wakaanza kuabudu Baali. Baali ni mungu mume wa Wakanani. Wakaanza kuabudu Ashera, mungu mke wa Wakanani. Kwa hiyo wakavamiwa na Wamidiani, wakawa wananyang'anywa baraka zao, wananyang'anywa mazao yao. Sasa ilipofika mwisho wakachoka, wakajitambua, wakatubu. Walipotubu ndipo Mungu akawainulia mtu anaitwa Gideon. Sasa ukifika kwenye mstari wa 25 ndo Gideon anawaambia sasa, ili Mungu awasaidie kutoka kwenye makucha ya Wamidiani, inabidi mvunje madhabahu zote mlizomjengea Baali na Ashera. Na kwa kuanzia wewe Gideoni, nyumbani kwenu kwa baba yako ipo Ashera na Baali, nenda kazivunje hizo. Ukishazivunja ndo mjengee Bwana madhabahu. Alafu baada ya hapo fanya mission ya kuvunja madhabahu zote ambazo Wayahudi wamezijenga. Na kweli walivyofanya hivyo wakapona. Sasa namna ya kuvunja madhabahu inaambatana pia na sadaka kubwa. Gideoni aliambiwa aende kwenye zizi la baba yake achukue ng'ombe wawili wenye miaka 7, mmoja kwa ajili ya kuvunja madhabahu, mwingine achinjwe kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo madhabahu yoyote inajengwa na matoleo, inajengwa na sadaka, sadaka inayouma. Sadaka hii unaweza kutoa sehemu unakofikiri kunafaa. Unaweza kupeleka kanisani, unaweza kupeleka kwa yatima, unaweza kupeleka kwa wahitaji, unaweza kuwabariki watumishi wa Mungu ambao wanakuhudumia sehemu yoyote. Ukijisikia pia hata kusapoti huduma hii, unaweza kusema hiyo natuma sadaka yangu hii kwa ajili ya kuvunja madhabahu, basi tunakuombea na vitu vya namna hiyo. Lakini zoezi hilo ulifanye na Roho Mtakatifu akuongoze, ili mradi ufanye tendo la namna hiyo. Ni la muhimu sana na ni la kibiblia na kiroho, linafanya kazi. Alafu pia hatua nyingine inayofuata ya nyingine ni kukata miunganiko ya kiroho giza. Kuna miunganiko, hili ni somo linajitegemea, takuja niendelee nalo. Kuna miunganiko ya kwenye mwezi, kwenye jua, kwenye nyota. Ndio maana mtu anaota ndoto yuko kwenye maji, anaota ndoto anafukuzwa yuko porini na vitu vya namna, na jambo hilo linakwamisha maisha yake. Lakini pia kuna issue wanasema kutoa sadaka ya toba. Hii na yenyewe unaweza ukafanya kama nilivyotoa maelezo kwenye kuvunja madhabahu. Ukisoma kwa Ayubu sura ya 42 aya ya 7 hadi ya 9, utawaona kule kuna watu akina Elifazi. Wakati Ayubu anapita kwenye wakati mgumu, walimkufuru Mungu, walitaka kumkatisha tamaa mtumishi Ayubu. Walivyomwendea Mungu, Mungu akaambia sasa lazima muendee mtumishi wangu Ayubu ili kusudi yeye akiwasamehe na mimi nawasamehe. Na ilibidi waende na sadaka, wakaenda na kondoo, wakaenda na ng'ombe na vitu vya namna hiyo, ndo wakasamehewa. Tasoma kwenye Ayubu sura ya 42 aya ya 7 hadi ya 9. Lakini baada ya hapo tunakemea mapepo. Navunja, unaingia kwa jina la Yesu, nakemea hiki na kile. Baada ya pale unasamehe, lakini pia unaanza kuomba sala ya uponyaji na maumivu ya nafsi, ili kusudi yale mapepo yalipokuwa yamekaa nafasi yapate kuondoka. Baada ya hapo unajiombea ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini pia unaomba ulinzi, na baada ya hapo sasa unaamua kuishi maisha ya kumtegemea Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nihitimishe tu kwenye somo langu kwa kusema ni shauri mkasome kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53. Ni cha muhimu sana kwa sababu ndicho kilichozungumza unabii wa ujio wa Yesu Kristo, kwamba aliteswa kwa ajili yetu na alichubuliwa kwa sababu ya adhabu yetu na amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa wapendwa watazamaji, naomba sana niwashukuru na kuwapongeza kwa hili. Nitaweka namba ya simu mtaiona pale kwa ushauri, kwa maswali. Naomba ucomment, usubscribe, uweze kushare kwa watu wengi ili waweze kushiriki baraka hizi. Naomba nikuombee ili tuhitimishe. Baba, ninakushukuru kwa mtazamaji huyu, umbariki, umlinde, umponye, umsaidie na ukutane na haja za moyo wake sawa sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.